Mabibi na bwana, karibuni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tafadhali baki kwenye kiti, usifungue mkanda mpaka ndege isimame kabisa, injini kuzimwa na alama za mikanda kuondolewa. Tafadhali chukua tahadhari unapofungua sehemu ya kuwekea mizigo na hakikisha unachukua mizigo yako yote kabla kuondoka. Iwapo
As smooth as the private jet. Na hii ni safari ya kutoka mkoani Kigoma kuelekea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Masaa 2 tu unatoka Kigoma kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Kigoma imefunguka kwa maana kuna usafiri wa ndege unaoaminika, wawekezaji wanaweza kwenda wakati wowote, na bahati nzuri fursa pia za kiuchumi za Kigoma kumefunguka. Kuna mambo mengi ambayo yamerahisishwa na serikali kama ujenzi wa reli SGR, kuna upanuzi wa meli pamoja na vivuko vimeletwa, na biashara kati ya Tanzania, Burundi na Zambia na Kongo ambazo zinaizunguka Kigoma umefunguka kwa kiasi kikubwa.
Serikali imefanya mabadiliko makubwa sana na maendeleo yanaonekana kwa macho. Kigoma wakati ule sio hivi sasa. Mimi nakumbuka niliwahi panda treni tu kutoka Tabora kwenda Kigoma, tulitumia karibu siku 2 kufika Kigoma.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan jana kwenye mkutano wa hadhara ametengua rasmi kauli ya kusema Kigoma mwisho wa reli. Unashuhudia maneno yaliokuwa yanazungumzwa na wagombea pale Kigoma, wanasema mfupa uliowashinda wengi Dr. Samia Suluhu Hassan ameulainisha, umekuwa kama biskuti.
Ukiwa na hela yako, ni hela chache sana utaitumia kwa flight ya kutoka Kigoma to Dar es Salaam kama hivi Air Tanzania, kwa masaa 2 tu unakuwa umeshafika. Lakini itakapoanza SGR tunafika Dodoma kwa saa takriban 3. Kwa hiyo unafanya estimation, Tabora itakuwa 6, Kigoma masaa 8 hivi tutakuwa tumefika Kigoma. Kwa hiyo ni wasaa ambako maendeleo ya serikali yanavyokwenda na sisi mtu mmoja mmoja tujitafute tunaitwa.
Kwanza na save muda kwa sababu ningetoka na basi automatically nisingeweza kuwa kwa hayo masaa 2 ambayo nategemea tutakuwa tushafika Dar. Hilo la kwanza. Kwa hiyo nikifika Dar na mambo mengi ya kwenda kufanya kuanzia nategemea kwenye saa 5 saa 6 kuelekea mbele. Kwa hapo nimesave muda. Lakini la pili, nimeenjoy usafiri mzuri, nimepata since breakfast hapa.
Ahadi ya Rais Samia kwa Watanzania kwa miaka ijayo katika kuhakikisha Kigoma inafikika na unakuwa mkoa wa kimkakati ameisema jana. Kwa kweli niwapongeze Shirika la Ndege Tanzania, lakini nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo amekuwa akizichukua kuhakikisha mikoa yote na haswa Kigoma inafikika. Ndugu zangu Waha, watu wa Kiha na maeneo mengine leo wana enjoy.
Yamekuwa ni masaa 2 tu kutoka Kigoma mpaka ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania.
Lakini hii ya ndege ndiyo ambayo hasa inafungua na kukuza uchumi kutoka eneo moja kwenda jingine kwa haraka na uhakika zaidi. Na katika Tanzania ambayo inahanikiza sekta ya utalii, hili ni jambo muhimu sana kuendelea kutekelezwa.